Vijana. Na tumepata matatizo ya vijana wote. Mimi kila siku huwa nawaambia hapa hivi hivi leo Kagame, no, acha Kagame, Kabila akaingia kijana, matatizo.
Kabila.
Nkurunziza kijana, matatizo. Ona anatoka, unampa miaka 29, 39, anatoka kwenye urais chini ya miaka 40, unamwambia akakae barabarani afanye nini? Hii nchi hii ya Afrika hii hawezi kwenda kufundisha tena chuo kikuu alikokuwa anafundisha, hawezi, kwa sababu ni mtu mkubwa, amezoea mambo ambayo hayapo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vitu vidogo ambavyo
Kwa shida ni ving'ora barabarani, shida ni kupigwa mizinga.
ni mazoea tu, yaani ulivyozoea. Nitakwambia Mapuli, wewe ukiacha kazi ya utangazaji hapa, kila ukiona kamera unafurahi. Sawa, ukiacha inakudhuru. Hata dokta pale asipokwenda kufundisha wiki mbili tatu, akasema pale akafundisha, anapata tabu. Mimi nisipoamka kwenda kutengeneza mandazi yangu ile asubuhi, sawa, inanitesa. Ndio huruka ya binadamu ilivyo. Na kama hana uhakika na kile anachoenda kukutana nacho kesho, na hatuna haja ya kuandikia mate, kwa sababu wino upo. Nkurunziza nani, Kabila hataki kutoka madarakani,
Anafanya
umri,
na yeye hivyo hivyo, maanake anaingia akiwa
na huyu wengine hataki kutoka naye madarakani, umri. Kwa hiyo tuna haja sasa ya kuangalia, je, hawa vijana tunawapa urahisi, tunawapa madaraka makubwa, na tunawapa na kipindi hiki tumeshatengeneza, watafanyaje baada ya hicho kipindi kuisha?
Sasa nikitazama kuangalia tu naona wewe angalau umekwenda kuliko Atanas. Atanas vijana, maana nikimtazama Kabila, nikimtazama Nkurunziza ni umri wako wewe. Pengine tusalie hapa hapa. Je, umri ni shida?
sitaki kusema kama umri ni shida, ni yale mazoea na kuona nani jirani yangu anafanya nini. Pia tunasema tunajifunza kwa kuona. Tumeona kwa ni tabia, zimekuwa ni tabia za viongozi wa Afrika sana sana kutopenda kutoka madarakani. Ni tabia, imekuwa tabia. Ni sisi tu tumebaki wa mfano, angalau viongozi wetu wanabadilishana madaraka. Lakini tukirudi kwenye mada yetu, inachokitafuna Burundi ni kutoheshimu kile kitu ambacho wamekubaliana. Tujue mpaka wanafika yale makubaliano, mkataba wa Arusha, kulikuwa na figisu figisu nyingi ambazo zimetokea ili nchi ya Burundi haikuwa salama. Kwa hiyo tusikae tukafikiria, au Burundi wasikae tukafikiria kwamba hawa watu walikuwa wanacheza. Waliona kwamba tuingie kwenye mkataba ambao kimsingi utatuvusha, na waliyaona hayo kwamba lazima tuwe na vipindi hivi ili watu wengine waingie, wakiwa na sababu kwamba hii itatufanya nchi ya Burundi, itawafanya nchi ya Burundi waweze kuwa na amani na utulivu. Sasa wakakubaliana. Mimi naweza nikasema mmoja katikati hapa amevunja yale makubaliano ambayo yalikuwa yanalenga kupeleka. Baada ya kuwa wamekubaliana, kulikuwa kuna shida, si ndio? Lakini baada ya makubaliano waliokubaliana, shida inaanza Burundi, watu wanakufa. Kwa hiyo sio swala la umri, swala la nini, ni swala la kukubaliana, ni kitu gani ambacho tumekubaliana na tunaenda wapi. Kikishakiukwa tu, hii ndio shida tunayoiona. Yale makubaliano ya Arusha yalikuwa ya msingi kuvusha Burundi kwenda katika neema na amani kabisa. Watu wanakimbia, mtu mzima na familia yake kukimbia nyumbani sio kitu cha mchezo. Fikiria huyu anakimbia juu anaenda wapi? Wewe siku unahama hizi nyumba zetu za kupanga, unahama unaenda kupanga nyumba nyingine, unavyohangaika. Sasa huyu anakimbia juu anabeba nini, anaenda wapi? Watu wanakufa. Umeona? Lakini ni mtu mmoja tu, hamna sababu ya kumumunya maneno. Nina imani kama Nkurunziza angesema kipindi changu kimeisha, tuangalie kwenye chama chetu, tuweke na watu wengine wagombee, kusingekuwa na shida hii hapa. Kusingekuwa na shida hii.
Na kama hao watu wangewekwa wagombee na pengine wakashinda, nchi ya Burundi ingesonga mbele.
Ingesonga mbele. Naamini ingesonga mbele. Tukumbuke pia hata ndani ya chama chake Sio swali. Wengi hawakupenda agombee kwa sababu ndio makubaliano. Tuongoze kipindi mihula miwili miwili. Hata sisi hapa ikijitokeza kwamba fulani amekuwa mzuri sana, anataka kwenda kipindi cha tatu, nchini kwetu kutakuwa na shida, obvious kutakuwa na shida. Kwa hiyo mimi naangalia chanzo cha Burundi cha kuwafikisha wananchi ambao hawana hatia, mauaji yanayoendelea, wakimbizi, lakini pia na mifano tunayoisema, mifano ya jirani zetu. Napata shida. Museveni na yeye wakati anaingia akiwa kijana jirani, sawa, alisema kwenye hotuba yake ya kwanza, alisema tatizo la Afrika ni watu kung'ang'ania madaraka. Baadaye alikuja akasema yeye ni kotapini. Sijui kama unaijua kotapini. Kuna kotapini kadubwasha fulani unaweka kwenye baiskeli kanang'ang'ania, ukatoa mpaka ukavunje yeye mwenyewe. Na huyo ndiye amepewa. Unajua kuna vitu vingine asuluhishe mgogoro hapa. Ni kitu ambacho kinachanganya. Wenzetu jirani pia, jirani na Burundi wanabadilisha katiba. Lakini wanabadilisha katiba kwa kumwangalia mtu mmoja aliyeko madarakani as if atakuwa ni rais wa maisha. Sasa anaweza akatoka yule mwingine anayembadilisha katiba akaingia Nkurunziza. Sasa sijui itakuwaje, si wataingia kwenye vita. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunaviangalia, lakini sikatai moja kwa moja na Bituro kwamba na ujana. Ndio maana hata katiba zetu sisi hii ya Warioba ilikuwa inapendekeza umri, kwamba umri, kuna vitu tunajifunza na sisi kwamba umri ukinipa hapa mimi nikimaliza na miaka 40 na mimi naenda wapi? Lazima nijiulize hivi na inawezekana sio mimi tu, hata mke wangu ananiuliza unaenda wapi, washauri wangu wanaenda wapi. Na hiyo ndio imekuwa shida yetu.
Bado Bituro, tunapozungumza Burundi, tunapomzungumza Nkurunziza tunazungumzia chama cha CNDD-FDD, lakini kinyume chake ni upinzani. Bado nabaki hapa hapa. Ndiyo katiba tunazo ili zituongoze na watu wafuate katiba, kwa maana kwamba baada ya muda fulani ukishafikia ukomo wa uongozi utoke madarakani. Muona mzee wetu Kikwete muda wake umekwisha, kaenda kukaa zake Msoga, maisha yanakwenda. Lakini je, tukibaki katika mfano wa Burundi na nchi nyingine zenye kufanana na Burundi, unauona upinzani unatija kwamba kikitoka chama tawala upinzani ukaingia, ama ukitoka upinzani kikaingia chama kingine, nchi itakwenda? Mimi bado nabaki hapo, kwa maana tu kwamba tunaangalia zaidi katiba, kama katiba imeelekeza tufanye hivi. Ndio labda unaweza ukasema 10,000 mfukoni, sheria imesema utembee na ulinde na askari. Najua hapo una 10,000 mfukoni, unapaswa kulinda na askari hapo nyuma, lakini ni sheria
Mimi hawa watu wanaounda vyama ni watu wale wale, wanatoka kwenye jamii ile ile. Kwa kama upande mmoja unaweza na upande wa pili unaweza kuweza, sio kwa namna ile ile. Unajua kitu ambacho haiwezi kuwa kama yule na haiwezi kuwa kama huyu na haiwezi kuwa sawa sawa. Lazima kuwe na tofauti kutokana na huruka na maumbile ya binadamu yalivyo. Sasa tunachoweza kuona ni kwamba tunarudi kwenye masuala yale mawili, kuheshimu na kuamini. Sasa hata ndani ya na kwa Burundi ni shida kubwa zaidi, kwa sababu Burundi walijaribu kuunda jeshi lenye Wahutu na Watusi. Vurugu zilizoko ndani ya chama cha Nkurunziza, Wahutu wanamsapoti Nkurunziza, Wahutu ndani ya chama kile wanampinga ndani ya chama kile kile.
ambao kwanza ni wengi.
Kwa hata tukiangalia ndani ya usura wa chama bado pia kuna ile sura ya ukabila kabila bado imo. Kwenye jeshi sura ya ukabila kabila bado imo. Kwenye vyama vya upinzani bado ukabila kabila bado umo. Sawa. Sasa kwenye swala lako ni kweli, chama kingine cha upinzani kingeshinda ingekuwa sawa tu, Warundi wangeweza kwenda jinsi wanavyoweza kwenda. Sasa tunarudi kwenye swala letu la msingi, jamii nzima ile, Mhutu anamwamini Mtusi?
Ni sawa na leo.